Karibu. Safari za ndege katika baadhi ya viwanja vikuu vya ndege nchini Kenya, ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, zimeathirika leo kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa sekta ya usafiri wa anga. Chama cha wafanyakazi wa usafiri wa anga nchini kimetishia kuendelea na mgomo huo Jumanne kufuatia kutoafikiwa kwa makubaliano kati yao na mamlaka ya usafiri wa anga nchini.
Shughuli katika baadhi ya viwanja vya ndege zimeathirika huku wafanyikazi wa sekta ya usafiri wa ndege wakishinikiza utekelezaji wa makubaliano ya kurejea kazini na masharti ya ajira yaliyoidhinishwa na mahakama.
The refusal by KCA management, one, to engage us constructively in the process of negotiating a number of CBAs going back to 2015.
Chama hicho kinasisitiza kuwa iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa, mgomo utaendelea na hali hii huenda ikasababisha kusitishwa kwa safi nyingi za ndege kuanzia Jumanne.
Our members at KCA have not had their salaries revised since 2015. With inflation, more taxes, the purchasing power for most of them, if not all of them, has gone down. They are struggling.
Shirika la ndege la taifa Kenya Airways limesema baadhi ya safari za kuondoka na kuwasili zimeathiriwa na changamoto katika uwanja wa ndege wa JKIA na kuwashauri wasafiri kufanya mipango mbadala pale inapowezekana na kuepuka kuelekea uwanjani bila uthibitisho kutoka kwa shirika husika.
We have a big constituency of employees on contract terms, inferior terms, that's what I mean. And our position is we want them to be confirmed to permanent and pensionable. So crossing over to KAA, we had that similar dispute sometime last year. It went all the way to court, and the court made a ruling, directed KAA to confirm. As of that time, there were 507 contract staff, to confirm them into permanent and pensionable by 31st of December 2015. As we speak, KAA has not obeyed that court order. Instead, they have moved to the Court of Appeal to appeal against that decision.
Mgomo huo unatarajiwa kuanza hapo kesho.
Tuzidi kukutaarifu.